Peter Kibet Karanja anatumai siku moja ataipeperusha bendera ya Kenya katika mashindano ya paragliding duniani na kushinda nishani. Kibet ambaye kwa sasa ana tajriba ya zaidi ya mwongo mmoja ndiye ambaye anatupambia makala yetu ya Jungu Kuu la Spoti Alhamisi hii.
Peter Kibet Karanja ni mmoja kati ya wana paragliding ambao safari yao ya kuelekea kwa mafanikio haijawa rahisi. Kwa zaidi ya mwongo mmoja uliopita, Peter Kibet amekuwa akijiimarisha mbali na kushiriki mashindano mbalimbali.
Hii sport tumeanza chini sana. Nimeanza kitambo, sasa niko na kama 11 years kutoka training ground level. Na hii training, hii paragliding hatujakuwa nayo hapa Kenya, lakini sisi tumeanza wa Kenya kidogo, tumejaribu jaribu, tukaanza kuomba equipments kutoka nje juu hatuna, ni expensive.
Kibet anasema kuwa mwana paragliding hodari unahitaji mazoezi ya mara kwa mara.
Mtu unahitaji training nzuri na equipments kama vile wings, hatuna mambo ingine, hatuna vitu zingine mingi, hatuna kama harnesses, unaona. Kama sasa mzungu anaweza sema na anakupatia harness na una wing, unaona. Ama pia Isaac amejaribu sana, ametusaidia Kitau, yeye huwa anatuletea maya wing kidogo, anasema nimepata kitu kama fario, ile mita, fario mita.
Nyota huyu anamwomba Waziri Ababu Namwamba kuisaidia pia michezo isiyo maarufu.
Watu support na equipments juu watu wenye wako ng'ambo sasa kuja hapa kufanya mambo na sports, sisi hatuna equipments mzuri ya ku fly, ya kuenda na hawa au wanatumia mara DC, sisi tunatumia ile low level.
Lakini Kibet alianzaje paragliding?
Hii kitu nilianza na kuunda makaratasi, ma polythene papers, kukunja kukunja hivyo na kuanza kuunda yangu tu ile yangu kama hii, na nikaamua siku moja ni kwenda kwa mlima kuruka, and then sikumek, nikashuka juu ya miti. Hao wazungu wakaona mimi niko serious, hii ni kitu yenye wanaweza ni train, na wakanitrain tu kidogo, wakaniachia katikati hapo. Katikati hapo vile waliniacha, nikapatana na Kitau, tukaendeleza mambo. Ndio maana tuko Afrika wachache kama watano hivi.
Mchezo wa paragliding ungali unapiga hatua kubwa hapa Kenya, huku washiriki wake wakiwa wanajiburudisha na kushiriki mashindano mbalimbali na kushinda medali, lakini wengi kikubwa wanachokitaka ni siku moja washiriki mashindano makubwa kama ya Olimpiki na hata ya dunia.
Kabisa. Mashindano ya ng'ambo, Olimpiki, na pia nilete yani waone Kenya kama imefanya jambo, tumefanya jambo.
Nikidundadunda nyugani, niite mwanaspoti Joshua Makori.